Majina yangu naitwa James Wanjohi Njoroge. Mimi ni mgombeaji kiti cha ubunge hapa Roysambu constituency, na siku ya leo tumepata our NDC. Imekuwa ya baraka sana na tumepata kujua ya kwamba wale waheshimiwa ambao wako bungeni asilimia 80 tayari wameungana na sisi katika chama chetu cha UDA. Tungependa kushukuru Mungu kwa sababu leo tumepata kuona ya kwamba tumepata our party leader ambaye ndiye Honorable Dr. William Samoei Ruto, na tunamcongratulate sana, na tunataka kuahidi wananchi popote ambapo wanatusikia ya kwamba mvumilie kidogo bei za unga, mvumilie kidogo bei ya mafuta na bei ya gas, kwa sababu in few days, less than 5 months, kitu ya kwanza ambacho tutafanya kama serikali ya UDA ni kuteremsha hizo bei ambazo zimeinuliwa zinafinyilia mwananchi wa kawaida.
My name is Dr. Bishop Anthony Garoye from Kingdom Seekers Glorious Kitengela. Kile ambacho ningetaka kusema leo ni kitu ambacho kinaitwa maono. Kuna tofauti wa kubeba maono na kuzaa maono. Na I believe Kenya kutoka siku ya leo itazaa maono ya miaka 10 ambayo itakuja ama miaka ile Mungu atakusudia tuweze kuwa. So sasa Kenya iko mikononi mwenu wananchi, mkaweza kufanya uamuzi ambao utafanya maono ya hii taifa ikazalike, na huu ndio msimamo wa kanisa, kuombea kanisa iweze kusaidia Kenya izae maono katika jina la Yesu.
Jina langu ni Peter Kuria aka PK, mgombea kiti cha MCA pale Maela Ward, Naivasha constituency, na niko hapa kusema jambo moja tu. Tumekuwa na NDC yetu, na hiki ndicho chama cha vijana, hiki ndicho chama cha wanawake, hiki ndicho chama kinaamini katika uwezo wa vijana na pia uwezo wa vijana wa wanawake. Kwa hivyo ningesema wale watu ambao wanaunga chama chetu tuendelee na tuzidi kukishikilia, kwa sababu sasa tuko na presidential candidate ambaye ni William Samoei Ruto, na sisi kama vijana tuko na imani sana kwake kuhusu kutushikilia na kutufanya tujengeke kama vijana wa viongozi wa kesho.